Fa inhum ata'u lidhalika, wao wakikutii hilo, fa'alimhum, wafundishe anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu halakuwa ametukuka, iftaradha alaihim sadaqa, amewalazimisha kutoa zaka, tuukhadhu min aghniyaihim, inayochukuliwa kutoka kwa wenye uwezo wao, faturaddu ala fuqaraihim, inarudishwa kwa mafukara wao. Yani ile zaka inatoka kwa wenye kujiweza inakwenda kwa wasiojiweza, sio inaliwa. Narudia hapo. Zaka ikusanywe kutoka kwa wanaojiweza kwenda kwa wasio, sio inaliwa. Fa inhum ata'u lidhalika, wakiwa wao wamekutii hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi jichunge sana na mali zao tukufu tukufu. Jichunge usile mali zao, acha kula, we ni kiongozi, usile mali za watu, sawa? Wattaqi da'watal madhulumi, na ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa bwana. Fa innahu, kwani hakika hiyo dua hiyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijabu. Hakuna kati yake ya dua hiyo na kati ya Mwenyezi Mungu pazia. Kwa hiyo tunatakiwa hivyo. Unaona Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Muadhi mambo kwa strategy, kwa inaeleka? Hakumwambia yote kwa mkupuo, nenda kidogo kidogo, nenda kwanza swala. Ukiona ushaswali hao wameelewa swala, sasa waambie kuna zaka, sawa? Waambie kuna nini? Sio wakati huo huo unapandisha yote na umekasirika shekhe, kidogo kidogo, yani waswali kwamba mdogo mdogo. Wafundishe swala, tena swala kwa maana kwa nini wanaswali. So swali ninyi hujawaambia waswali kwa nini? Kwa hiyo ili watu waswali wafundishe kwanza Mungu nani. Na ukitoka kwenye Mungu nani, wafundishe kumpenda Mungu kabla ya kumtii, awe kipenzi chao. Watu leo hawafundishi watu kumpenda Mungu, wanafundisha kumtii na kumwabudu na kumwogopa Mungu. Fundishe mpaka mpende Mungu. Simeelewa vizuri? Wewe shekhe kuwepo huko mtaani huko, kawafundishe watu kumpenda nani? Wampende. Na watampendaje? Wafundishe mazuri ambayo Mungu anawafanyia wale. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana. Nafsi zimeumbwa kupenda yule anaozifanyia wema. Mwambie Mungu amekupa macho. Umeona? Tena kayafanya mazuri kama ya Amini, yanalalalala hivi.
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Tumeelewana?
Sallu ala nabi.
Mungu amekupa.
Allahumma salli wa sallim ala barika ya Rasulullah dirikina Rasulullah bi fadli bismillahir rahmanir rahim.
Fadhili, umeelewa vizuri? Mungu amekupa pua. Tena pua yako haipo kama ya mbuzi. Si? Yaani mfundishe vitu hivyo. Msomee watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha khalaqna al-insana fi ahsani, tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa umbile, kisha unaanza kuliswawirisha lile uzuri wake ukoje. Angalia sura yako. Sura yako wewe na nyani zinafanana? Basi kama nyani unamsamehe, hebu angalia sura ya kuku. Kama kuku unamhurumia kwa sababu unamlambe, basi angalia sura ya mjusi na wewe. Si inaeleweka? Mpaka mtu ane kweli. Hebu tazama sikio lako, ingekuwa kama la sungura ingekuwaje? Yaani saizi ingekuwa mna masikio ya sungura hapa au yale ya paka ya hivi. Bwana, mikono yako ingekuwa ina time unamuita mtu hivi. Mbuzi anaweza kuita hivi.
Jambo dogo hilo. Hebu washwa sehemu unavyojikuna. Paka mzee kuna na ulimi. Ulimi huo ndo anajikunia, huo ndo anakulia, huo laqad khalaqna al-insana. Sasa umfundishe mpaka nampenda. Mungu huyu alionipa miguu namna hii, mapaja, matako na kaa kwa yake, una sofa, unatembea nalo, unainuka nalo. Umeelewa vizuri? Hilo sofa hilo unakaa, yani una vono lako mwenyewe, una la ilaha illallah.
Muhammad Rasul.
Ndio kule amesema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin liulil alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa, yani hizi aya unamsomea mtu mwanzo mwanzo mpaka anampenda Mungu. Kakupa pumzi, kakupa kila kitu. Kakupa mikono, amekupa macho, amekupa masikio, amekupa ulimi, amekupa midomo, kakupa kifanyio, amekupa kila kitu. Kutoka pale wewe mwanadamu. Lakini la, umwambie mtu hayo, unaambia abudu. Anaabudu huyu kwa nini? Tunaendelea.
Kakupa kifanyio ndio
Mikono. Mikono.
Sallu ala nabi.
Mikono.
Allahumma salli wa sallim ala barik ala Rasulullah derikina Rasulullah bi fadli bismillahir rahmanir rahim.
Sawa? Haya. Tunaendelea. Wapi jamani? Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala, sema ndio Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarka salati. Tarka hapo ndio habari ya inna. Umeona hatari hiyo? Inna baina ar-rajuli wa baina shirki, hakika kilichopo kati ya mtu na ushirikina, wal kufri na ukafiri, katikati kumekaa nini? Tarka salati, kuacha kuswali. Kuacha, yani ukiacha swala tu wewe ni mushriki, wewe ni kafiri. Nimetulia hapo kidogo, hata kama hautuambii, sisi tunakutizama tu, mbaya huyu si mwenzetu. Ndio maana hapa nikisema sitaki kukaa na swali, maana yangu hii, maana yangu ndio nakuwa mkali wakati wa swala, nakuwa mkali sana. Sawa. Sometimes nafikiria hapa nije na kamba niwatafute waswali na wafunga miguu. Haya, bismillah. Wa Manzese Manzese wa Ubungo, nakaa hapa uswali bwana. Kwani uswali? Pana nataka mimi mtu aswali. Mwenyewe anasema hivi, inna baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarka salati. Wa an Buraida radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala al-ahadu alladhi bainana wa bainahum salatu. Sawa? Ahadi iliyokuwa kati yetu sisi na kati yao wasiokuwa Waislamu, as-salatu ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuacha kuswali kakufuru. Maneno ya Mtume hayo tena. Tawili hapo mestaki. Mwenye kuacha kuswali kasema Mtume jamaa. Sawa. Haya. Ila yule aliyoacha swala kwa udhuru, lakini kaacha swala kwa kuipuuza tu. Ndio nini? Kani kuswali ndio nini? Kuswali swali tu. Wala haoni nafasi katika mwili wake, huyo kafir. Waambieni watu majumbani huko na mitaani, lakini kwa lugha nzuri kweli kweli, usiende kuwafokea watu, hawatakiwi kufokewa. Sawa? Umeelewa kifufuru mwanangu? Yaani nenda unaongea mtu unambembeleza. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, wafundishe waamrishe watu wako kuswali, huku unakuwa na uvumilivu kidogo, yani unapoza nini mpaka mwenyewe aione swala tamu. Wa an Shafiq ibn Abdullah tabi'i, umeelewa? Almuttafaqi ala jalalatihi rahimahullahu Qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Shafiki Ibn Abdillahi, ni tabi'i huyu mwenye kuwafikiwa juu ya utukufu.